Wa an Muadh radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi wa qala ya Muadh wallahi inni la uhibbuka faqala usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli salatin taqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Kutoka kwa Muadhi mwenyewe radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi, kwamba Mtume sallam aliushika mkono wake. Mtume akitaka kufundisha anafanya vitu kama hivyo, ishara, kamshika mkono. Waqala, akamwambia Mtume ndio alioshika mkono wa Muadhi, akamwambia ya Muadhi, ewe Muadhi, wallahi inni la uhibbuka, na hapo kwa Mungu hakika mimi wewe ninakupenda. Faqala, akasema usika ya Rasul, ya Muadhi, akamwambia nakuhusia we Muadhi, la tada'anna, usiache kamwe, fi duburi kulli salati, yani usiache hata siku moja, baada ya kila sala, takulu, kusema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika, ewe Allah nisaidie juu ya kukukumbuka wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri wa kukuabudu. Dhikrika inakuja kukutaja na inakuja kukukumbuka. Kwa hivyo nisaidie juu ya kukukumbuka wewe au kukutaja wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri wa kukuabudu. Niwezeshe, nisaidie katika hilo. Bado unamuomba yeye Mwenyezi Mungu akusaidie ufanye yale anayoyataka. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha tashahada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'in yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amradhi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha tashahada ahadukum, atakaposoma tahiyatu mmoja wenu. Ndio tashahudi hapa ni tahiyatu, inaitwa tashahudi ile hasa katika hadithi. Kwenye fiqh ndio imepewa jina la tahiyati kidogo kwenye vitabu vidogo vidogo hivi, kwa sababu unaanza ile tahiyatu mubarakatu salawatu tayyibat na mifumo tofauti. Idha tashahada ahadukum, atakaposoma tahiyatu mmoja wenu, falyastaidh billahi min arba'in, basi najikinge kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya mambo manne. Yaqulu, aseme hivi, Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah mimi najikinga kwako, min adhabi jahannam, na adhabu ya jahannam, wa min adhabi alqabri, na adhabu ya kaburi, wa min fitnati almahya wal mamati, na fitna ya vilivyo hai na vilivyokufa. Manake uhai na kifo vyote fitna, vilivyo hai na vilivyokufa. Wanaweza kuwa hao walioko duniani wakakufanyia mitihani, lakini waliokishakufa vile vile wakakuachia mitihani. Kwa mfano Mungu atuepushe mbali, una mzazi wako anadaiwa, lakini anadaiwa nini? Kanywa pombe hajalipa, alikuwa anakunywa kwa bili hakulipa, mwenyewe anakuja kukudai wewe, babako kafa, hajakuachia mtihani naye kisha kufa. Alikuwa na vimada huko kazaa nao, watoto wote wanakuja sasa wanataka huduma, hajakuachia mtihani. Fitnatil mahya wal fitna za walioko hai na waliokwisha kufa. Basi atuepushe Mwenyezi Mungu na fitna hizo. Wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal, na shari ya fitna ya masihi mtatanishi, ambayo nishai kusema hii masihi mtatanishi ina maneno mengi sana, lakini pia wengine wanasema atakuja kabla ya siku ya kiyama aje afanye vurugu kubwa katika mambo ya nini, ya imani. Na wengine wanasema washakuwepo sasa hivi mamasihi watatanishi, ndio haya mashirika na makundi ya kutuletea kila aina za fitna katika hii dunia. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama ila salati yakunu min akhiri ma yaqulu min at-tashahhud wa taslim Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddimu wa anta al-muakhiru la ilaha illa anta. Rawahu Muslim. Na kutoka kwa Ali radhiallahu anhu qala, amesema Mungu amwiradhi, kana Rasulullah sallam, alikuwa Mtume sallam, idha qama ila salati, anaposimama kwenda kusali, yakunu min akhiri ma yaqulu, inakuwa miongoni mwa ya mwisho anayoyasema, min atashahudi au baina tashahudi wa taslim, baina ile tahiyatu na kutoa nini, na kutoa salamu, anasema Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, Ewe Allah nisamehe mimi niliyotanguliza na niliyochelewesha. Wama asrartu wama a'lantu, na niliyoyafanya siri na niliyoyafanya dhahiri. Wama asraftu, na yale niliyoyapitiliza. Wama anta a'lamu bihi minni, na yale ambayo unajua zaidi wewe kuliko mimi. Antal muqaddimu, wewe ndio mtangulizi wa mambo. Wa antal muakhiru, na wewe ndio mcheleweshaji wa mambo ukitaka. La ilaha illa anta, hapana abudu kwa haki isipokuwa wewe. Rawahu Muslimun, kapokea Muslim. Unaona dua ziko aina kwa aina, kwa hivyo kila ukizijua unabadilisha badilisha, wakati mwingine unasoma hii, wakati mwingine hii. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasul sallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, au rabbina, rabbana rabbina kwenu. Fatha iko juu ya shadda, haiko chini ya shadda, na ndipo niliposoma mimi mwanzo. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, muttafaqun alayh. Na Bibi Aisha mara nyingi akitoa taarifa anatoa taarifa juu ya sala za usiku, kwa sababu kwenye sala za msikitini Bibi Aisha hasali nyuma ya Mtume, kunakuwa na watu wengi, alafu yeye anakuwa upande wa wanawake huko nyuma kabisa, kwa hiyo hawezi kuwa anasikia. Ingawa Mtume alikuwa akitoa toa sauti kidogo siku za mwanzo ili watu waweze kusikia nini anasema, baadaye ndo akawa analeta kimya kimya baada ya kuzoea. Bibi Aisha Mungu amwe radhi qalat, kasema kana alikuwa Mtume sallam yukthiru, anafanya sana, an yakula fi ruku'i, kusema katika kurukuu kwake, wa sujudi, na kusujudu kwake, anasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, utakatifu ni wako ewe Allah Mola wetu, na kwa shukrani zako, Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe. Muttafaqun alayh. Wa anha anna Rasulullah sallam kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh, rawahu Muslim. Hii tumeona sana kwenye vitabu vidogo vidogo vya sala tulikuwa tunafundishwa. Na kutoka kwake tena Bibi Aisha Mungu amwiradhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika kurukuu kwake na kusujudu kwake subuhun qudusun, aliyetakasika sana aliyetukuka sana, rabbul malaikati waruhi, mola wa malaika na roho. Rawahu Muslimun, amepokea Muslim. Hii nayo ni hoja kwa zile tunazosema siku zote kwamba ruh katika matumizi ya Kiqur'ani haina maana ya Mungu, ina maana ya malaika na ni Jibril. Ndio tafsiri kubwa tunayoisema sisi, tanazzalul malaikatu waruhu fiha yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa. Tunafahamu kwamba wenzetu hawa wao wanasema ni Mungu, lakini sisi tunasema hapana, ruhu pale maana yake ni Jibril. Na kama hapa inasema wazi rabbul malaikati waruhi, mola wa malaika na ruhu. Sasa huyu ruhu akiwa Mungu tena itakuwa vipi? Mola wa malaika na Mungu? Hapana, ni mola wa malaika na ruhu ambaye ni Jibril. Tunatetea sana hiyo hoja yetu, ingawa wanakasirika wakati mwingine wao na hawapendi, lakini tunasema na sisi tunajenga misimamo vile vile. Rawahu Muslim, na hadithi kaipokea Muslim, supermarket, duka kubwa. Haya. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma anna Rasul sallam qala fa amma ar-ruku'u fa'adhimu fihi ar-rabb wa amma sujudu fajtahidu fi ad-du'a'i faqaminun an yustajaba lakum, rawahu Muslim. Na kutoka kwa Ibn Abbas, Mungu amwiradhi yeye na babake Abdullah bin Abbas. Abdullah ni sahaba na Abbas ni sahaba. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam amesema fa amma rukuu, yalikuwa ni maneno yanakwenda alafu kikaingia kipande hichi. Basi ama katika kurukuu, fa'adhimu fihi rabb, mtukuzeni ndani yake Mwenyezi Mungu, iwe subhana rabbiyal azim, adhimu iwe subhana rabbiyal azim. Wa amma sujudu, amma kusujudu, fajtahidu fi du'a, jitahidini katika dua, hasa katika sala za sunna. Faqaminun, kwa sababu ndio penyewe, an yustajaba lakum, kuitikiwa dua zenu. Qaminun, penyewe au panastahiki kuitikiwa dua zenu. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru ad-du'a, rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amwiradhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema aqrabu ma yakunu, karibu zaidi anavyokuwa al-abdu mja, min rabbihi, na Mola wake, wa huwa sajid, na hali ya kuwa yeye amesujudu. Karibu zaidi anavyokuwa mja na Mola wake na hali ya kuwa yeye amefanyaje?
Amesujudu. Yani ukisujudu uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kiungo ambacho kiko juu kabisa cha kiburi na jeuri, wewe unakiweka wapi? Unakiweka chini kabisa, unakishusha kwa udhalili kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unakuwa uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu katika maana hiyo, sio kwa maana ya masafa. Tumefahamiana eh? Sio kwa maana ya masafa. Ndio yale tunayosema kwa neno akrabu hapa halichukui maana ya kwanza ya masafa, litachukua maana ya pili. Unaweza kumkuta mtu kwamba yule yuko karibu sana na rais, useme mbona hakai Ikulu? Hauzungumzwi ukaribu wa kukaa Ikulu, unazungumzwa kuwa akimhitaji wakati wowote anampata, akitaka kuzungumza naye wakati wowote wanazungumza. Huyu ndo anaambiwa yuko karibu zaidi, sio karibu kukaa ubavu kwa ubavu. Akrabu maana yake unakuwa karibu zaidi, maana yake unakubaliwa na Mwenyezi Mungu, unasikilizwa unachokitaka na Mwenyezi Mungu, ndio akrabu, sio ile maana ya kwanza. Mzikanzu watu wachie bwana. Qala, akasema akrabu ma yakunu al-abdu, karibu zaidi anavyokuwa mja min rabbi, na Mola wake, wa huwa sajid, na hali kwa masjid. Kwa hivyo fa akthiru duaa, fanyeni sana kuomba nini? Kuomba dua. Rawahu Muslim, amepokea nani? Muslim. Haya, tufike hapa kwa leo insha Allah taala, na tuje tuulizane sasa maswali kama yapo. Si ya kulazimisha, yawe maswali zaidi ya khiari. Haya, uliza bwana.
Mtume sallam alikuwa anapenda kuomba dua hii kwamba asipate umri ambao alikuwa
Sikusema mie bwana.
Mtume alisema
Manake Badru, ngoja kitu kimoja naomba kwenye lugha yako, wewe mwenzangu sana. Hapa pana vyombo. Usielekeze jambo kwamba mmelisema mimi litadhaniwa kuwa kama rai yangu. Si rai yangu, mimi nafundisha kitabu, nazimu hadithi humu na zimetajwa, zimetoka kwenye vitabu gani? Haya, uliza swali lako.
Nasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuumba mwanadamu, tangu anapomuumba anamkadiria ule umri kuishi.
Ndio.
Sasa je, katika kuomba huko, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuandikia huo umri wewe wa kuishi umri mkubwa, kuomba kwako ile dua kwamba Mwenyezi Mungu ataondoa umri wako kuupunguza au kuuzidisha?
Ndio, kwa sababu kuna hadithi inasema la yaruddu alqadara illa du'a, hakuna kinachorudisha mpango wa Mwenyezi Mungu isipokuwa dua. Kwa hivyo unaomba dua na Mungu. Tena ziko dua nyingine ikiwa in kunta katabtani fil azali shaqiyan, ipo dua inasema ikiwa Mwenyezi Mungu tangu uko mwanzo umeniona nitakuwa muovu, naomba unibadilishe. Dua inabadilisha kadari. Mwenyezi Mungu anabadilisha mipango yake kwa dua bila shaka yote. Ukimwomba anabadilisha akitaka, lakini naam.
Na baadhi ya watu ukiona wanapotumia zile tasbihi za mkono, kama utamfuatilia wewe utahisi kama yale maneno yake hata subhanallah, kama anakwenda mbio spidi kubwa kuliko vile unavyoona wewe. Inakubalika ile muradi tu wa kupeleka ile.
Mimi ndo nimesema mimi sina ugomvi sana na mambo ya tasbihi, lakini zinazozungumzwa kwenye vitabu ni tasbihi za mdomo, sio tasbihi za shanga kama utatumia hilo neno eh? Kwa hivyo wanaozikataa, moja ya athari hoja wanazosema ni kwamba ukijenga mazoea na ile unakuwa unakwenda tu zaidi, unakwenda kwenye zile, akili yako inakaa kwenye kuchezea zile shanga kuliko kutamka. Sasa unakuta mtu na mwingine anaweza kuwa anazungumza na wewe na huko zinacheza, basi bwana, unajua ndo hivyo eh? Kuna yule mwingine alikuwa na tasbihi kama ile ya kuhesabia magunia, yuko kwenye mkutano wa hadhara anahutubia, anafanya hivyo sawa sawa, huko anabonyeza. Sasa jamani, huyu anamsabihi Mungu au anazungumza na watu? Ndio tunasema inafika hivyo. Ndio wale wanaozipinga, sikiliza vizuri, moja ya hoja zao nizo. Naam.
Maneno sio maana yake kama ile dua sasa ile neno a'udhu tunasema najikinga. Muislamu huyo anajikinga ndani mwake, hana uwezo wa kujikinga, anakinga ni Allah.
Najikinga kwako, a'udhu bika.
Kwako vipi unajikinga kwa ule force kubwa ya Allah?
Ndio maana yake kuonesha kuwa yeye hana uwezo wa kujikinga kama yeye, mpaka ajikinge kwa Mwenyezi Mungu, yani amtumie Mwenyezi Mungu kumwepusha, ndio maana yake katika lugha.
Kwa hivyo ninajikinga kwako. Ndio maana kuna moja inasema Allahumma inni a'udhu bika minka. Hiyo ndio ngumu zaidi kuifahamu. Ewe Allah, mimi najikinga kwako na wewe mwenyewe usije ukanidhuru. Sasa ngoja ngoja ngoja, unajikinga kwa Mwenyezi Mungu asije akakudhuru huyo Mwenyezi Mungu. Umeona sasa, kinyume nyume utaona kidogo katika mantiki. Lakini ndio hii inataka kuthibitisha kwamba binadamu ni dhaifu. Kwa hivyo tunakiri ule udhaifu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kujikinga kwake yeye mwenyewe na hasira zake yeye mwenyewe. Na yeye Mwenyezi Mungu hivyo ndio anapofurahia kwetu sisi kwamba tunarudi kwake, tunajipendekeza kwake kila wakati. Ukitaka kujua tuchukue mifano ya kibinadamu, ingawa Mwenyezi Mungu hafanani na mambo ya binadamu, lakini nataka nikupe tu fikra tu. Ukimjua kama baba yako mkali na we mdogo, ili uepukane na ukali wa baba yako unajipendekeza. Kimuona kaka kidogo, baba vipi, nataka kahawa nikachukue. Ah, sasa hivi sitaki kahawa. Naona kama nikuletee ile kofia yako. Ah, kofia yangu sitaki. Unaona? Kwa sababu wewe unamuogopa ule ukali wake, sasa unajipendekeza kwake ili yale makali yapungue. Ndio hiyo tu maana yake. Mwingine nitakupa.
Ukisikia kama watu mtu ana najisi kama ng'ombe vipi, sasa yule vipi anafaa kuchinjwa akaliwa yule au?
Fatwa za wanazuoni ziko mbili juu ya mnyama aliyeingiliwa na binadamu, halafu binadamu akamtia shahawa. Maana anaweza akamwingilia alafu watu wakamuona wewe, akauchomoa, ikawa bado hajamaliza. Lakini tunazungumza ile kasukuma mtaimbo alafu na maziwa akammiminia. Wanazuoni wamekuwa na fatwa mbili. Fatwa moja inasema mnyama yule hafai kuliwa kabisa, kisha haramika kwa kitendo kile, ingawa hawa hawajawa na hoja thabiti ya aya au hadithi ya kuharamisha. Wameona tu kwa sababu ile jambo ni baya, kinyaa kikubwa, basi adabu yake tumharamishe kabisa na yule mnyama. Fatwa ni rai na hisia za wanazuoni, usidharau. Na wako waliosema huyu achinjwe lakini atolewe ule utumbo tu, ule ndo katupwe, alafu ile abakia koshwa, safishwa, analiwa. Nafikiri hii rai ya pili ndo watu wanaifanyia kazi sana kuliko ile. Na ukipata wahuni ule utumbo pia wanaupiga tu fya maji, wanakuletea tena kwenye supu.
Pia ustadhi, niko kwenye hiyo tasbihi, kama sio kitabu hichi au kile cha mwanzo kile cha sana nini, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta mama Aisha alikuwa kopa za tende sasa anazitoa anatamka ya kwamba anafanya zile anazokota zile, akamwambia je, tufahamishe kitu ambacho nakusudia kwa tasbihi. Kuna ya pili akasema subhanallah bihamdi subhanallah alazim.
Sasa
Na kuna nyingine kwamba masahaba walikuwa wanakaa kama watu kama kuanzia watu 10 wakawa wanapeana, kwamba wanaanza huyu subhanallah, huyu subhanallah, subhanallah.
ndio
Sasa swali langu liko kama hapa sasa, je, nao wanaokataa kwamba hii tasbihi haifai, lakini na wakati huku Mtume.
sisi hatujasema haifai, tumesema wanatofautiana wanawazuoni, lakini tasbihi hasa ni ile inayotoka mdomoni, sio ile inayotoka kwenye mikono au nini. Hata hivi vidole, si vidole hivi inafaa, lakini kuna mwingine naye vile vile yuko hivi. Bwana, leo ile timu yetu itacheza, alafu ndo anazungumza huko anapeleka, na mwingine mpaka unajiuliza kweli anasabihi huyu. Sasa zote hizi ni changamoto tu, lakini hatuna ugomvi nazo sisi kutumia vidole, kutumia tasbihi. Sisi tunachosema tasbihi ya kweli itoke kwa mtu ambaye ni bubu na nini mawazo, awe anamsabihi Mwenyezi Mungu kwenye nini. Kwa tunaweka msisitizo kwenye kile kitu chenyewe. Umeelewa? Ni sawa sawa na kupewa wewe kahawa, halafu ikawa wewe sasa unashughulika na kikombe, ile kahawa ushughuliki nayo. Unakizungusha, unakipitisha hapa mdomo, lakini kahawa unaiacha pale pale. Kwani hichi kikombe cha kahawa ulichopewa madhumuni yake uchezee kikombe au unywe kahawa iliyomo? Basi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.